Na so location sasa kinachofanyika kitu gani?
Sasa hivi tulikuwa tuna shoot Sarafu, upcoming seasons nyingi sana tushafanya, na tunaahidi watu ni ubora tu ambao safari Sarafu ni tofauti na ile walioiona mwanzo. Ni ubora zaidi kuanzia picha, sauti mpaka waigizaji, characters, actions, scripts, kila kitu ni amazing.
Imekuwaje urahisi kwa wewe kuswitch kutoka kwenye utangazaji sasa hivi unafanya wa filamu?
Hizo ni ndoto ambazo zote mimi nilikuwa nazo na nilisema lazima nihakikishe nimezipitia zote na nyingine nyingi ambazo bado pia nitazipitia. So ilikuwa ni rahisi kwangu sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani na nilisema lazima nikifanye.
Okay.
Wachache wanaamini kwamba T Bway sasa hivi ni kama swala la kukimbiza magari kalipa break kidogo, kutokana na kwamba unaonekana uko busy upande fulani, hasa kwenye filamu. Ni kweli?
Yeah, ni kweli kwa sababu time nyingi sana ambayo ninayo nakuta nafanya vitu ambavyo ni vya muhimu na msingi zaidi. Kwa hiyo kwenye swala la magari nimeipa pause kidogo, hata fans wangu wameona kwamba kubuild sasa hivi tumepumzika kidogo, lakini soon tutarudi pale ambapo tutapata break, tutapata nafasi pia ya kuendelea na swala la magari.
Vipi, mwili umepungua sasa hivi?
Mzee, Sarafu inahitaji niwe mwembamba, inahitaji bounce wanasema.
Oh yeah.
Kwa hiyo ilibidi ni cut weight, ni cut msosi pia ili niweze kupungua ku play character ambayo nilipewa kwenye Sarafu.
Uko single?
Hapana bro, naendelea na maisha.
Na yule yule
Endelea na maisha. Unamaanisha nini T Bway?
Namaanisha kwamba nipo.
Yale tunayoona KIMNANA nini?
Yale. Bwana, wewe umeona wapi?
Sasa tunaona picha nini
mtandaoni
Basi nahisi hata yale mengine pia majibu yatakuja mtandaoni.
zimefutwa. Ete?
utasema wewe?
Hapana, sijui.